Habari za sasa zikiletwa kwako na Mtuli Yasin na Elias Tanui.
Naam, hujambo, karibu katika habari za sasa. Jina langu naitwa Mtuli Yasin. Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi nchini Kenya umeng'oa nanga kwa mara ya pili hii leo. Hii ni baada ya serikali kutotimiza mkataba uliotiwa sahihi Septemba tarehe 26 mwaka huu. Constantine Musonga ambaye ni katibu mkuu wa wahadhiri na wafanyikazi nchini Kenya ameelekeza kutorejea kazini hadi pale serikali itakapotimiza mkataba wao. Mwanahabari wetu Elias Tanui aliyekita kambi katika chuo kikuu cha JKUAT ameandaa taarifa ifuatayo.
Kelele, sauti ya sauti, nyimbo na densi, yote haya yalishuhudiwa Septemba tarehe 23 mwaka huu katika awamu ya kwanza ya mgomo wao. Wakati huu hali ya utulivu ikishuhudiwa katika baadhi ya vyuo vikuu ikiwemo chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha mafunzo ya kilimo na teknolojia. Wanafunzi wanaonekana wakiingia na kutoka chuoni kama kawaida, ijapokuwa idadi ya wanafunzi hao imepungua kwa asilimia kubwa. Tulizungumza na baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika chuo kikuu cha JKUAT tukitaka kujua jinsi mgomo huo unavyoathiri.
Imetuathiri big time sana sisi kama ma students. Unajua each and every time wamekuwa wakigoma, hii ni mara ya pili. Wana disrupt our studies. Unapata kuna ile work schedule mnafaa kufanya in 14 weeks. Unapata time imeenda. Kwanza mara ya kwanza waligoma tukakaa kitu kama 3 weeks without studying. Tuka resume tena ndo hii tunasikia they are back to the streets. Hiyo inatu affect sana kwa sababu ukiangalia hiyo syllabus and what we are supposed to cover na time yenye imebaki ni kidogo, and ukiangalia some of the units ni complex sana, ziko na hesabu, zina need time ya msee kusoma na kuprepare. So
Na ombi la wanafunzi wengi ni kuitaka serikali kuweza kuingilia kati na kuweza kutatua mgomo huo ndiposa masomo yao yaweze kuendelea kama yalivyokuwa yameratibiwa hapo awali. Nikiripotia kutoka chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha mafunzo ya kilimo na teknolojia, jina langu ni Elias Tanui.